Yes, karibu tena katika show yako pendwa na ya kijanja inayofahamika kama YCA. It means your choice artist, na presenter wako naitwa Temperature Tatino. Show hii huipati pengine popote zaidi ya hapa Mikono Salama Online TV. Unachotakiwa kufanya kwanza, dondosha subscribe yako, kisha like, then shuka chini kabisa, type comment yako. Ukifanya hivyo utakuwa unaendeleza upendo. Na leo bana, katika pitapita zangu nakuja na hii hapa hii. Unafahamu kwamba viatu fulani vinaitwa high heels. Vile viatu viliundwa maalum kwa ajili ya wanaume. Hiyo ilikuwa mnamo katika karne ya 19. Lakini leo hii wakina dada ndo wamekuwa wavaaji wakubwa na vimekuwa pendwa kwa wakina dada. Nisiongee mengi, next time nitakuletea kitu kingine ambacho utaenjoy kukisikia na kukitazama. Naitwa Temperature Tatino, presenter wako kutoka Mikono Salama Online TV.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV.
Leo nitakuwa na msanii ambaye anafanya vizuri sana katika mkoa huu au jiji hili la Dodoma. Unamfahamu ni nani? Kaa hapa hapa utafahamu vitu vingi sana kuhusu yeye. E bana, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Mzima wewe?
Fresh fresh manig.
Ya, sasa tusiende mbali, jina lako halisi na jina lako la usanii.
Ya kwa majina halisi naitwa Nason Geoffrey Mwendi. Jina la kisanii naitwa Choro Genius.
Oh, Choro Genius.
Yes man.
Shule ulikuwa genius nini mpaka ukajipa hilo jina?
Amna, mimi skuli sikuwa genius. Lakini genius wangu watu wanaojuaga pende ninaposhikaga mic afu na ninaposikia beat.
Okay. Sasa Choro Genius au Choro Genius?
Choro Genius.
Oh, Choro Genius. Kwa nini sasa uliingia kwenye music na sio kilimo na sio mambo mengine, ukaamua moja kwa moja kujitupia kwenye career ya music?
Ya nadhani ni kipaji tu ambacho nilichokuwa nacho since day one. Ndio kimefanya mpaka leo nazidi kufanya hizi harakati na nazidi kupambana pia.
Oh, na mziki ulianza lini rasmi kabisa yani?
Mziki ile serious kabisa ile nilianza 2015, 2015 nadhani. Baada 2015, baada ya kumaliza school nafanya harakati nini za muziki, ndo baada nakumbuka ilikuwa kipindi cha graduation hivi, tulikuwa washikaji kama wanne hivi, tukaunda kundi, tukawa tunajiita Best Rappers.
Oh, kwa hiyo harakati zilianzia since upo zako skuli na wanao.
Na wanangu tulikuwa tuna mwanetu mmoja hivi anaitwa Jamali Graphics, afu na mwingine alikuwa anaitwa John Mamba, afu na Mauize. Jamali na John wote sasa hivi ni maphotographer hapa Dodoma. Lakini ndo tumebaki washikaji wawili ambao niko mimi na mwanangu Mauize, ndo tunakamilisha kundi la Best Rappers sasa hivi, ndo tumebakia, ndo tunazidi kusongesha wakati.
Oh, kumbe uko kwenye kundi ya, na best rapper.
Ndio. Yes ma.
Sasa kwenye maana makundi mengi kwa sasa hivi, tutarudi kwenye harakati. Makundi mengi kwa sasa hivi yani yana disapiaga kwa sababu zile mmoja anakuwa na tamaa nini, na nyie kundi lenu mpaka sasa hivi linatimiza miaka mingapi?
Kundi letu mpaka sasa hivi linatimiza miaka 5.
Oh, miaka 5.
Miaka 5.
Mpo only wawili tu.
Sasa hivi tuko wawili kwa sababu nadhani tuko wawili sasa hivi ambao tunaendeleza hizi harakati. Kwa sababu wale wanetu baada ya kumaliza skuli tu. Nakumbuka tulifanya project moja ambao tulimshirikisha Big Boy Night. Baada ya hapo wanetu wakaamua kutulia. Kwa hiyo wakatuacha sisi tukizidi kufanya harakati sisi kama wawili.
Sasa utaratibu wenu wa kuachia kazi as a solo artist na kwenye kundi uko vipi?
Ya uwaga kuna mipango ambayo ipo ndani ya mwaka mmoja, kundi kama kundi tunahakikisha tumeachia project moja, alafu msanii mmoja kama solo artist lazima awe ameachia project naye moja moja. Kwa hiyo kwa mwaka tunaachia project tatu.
Oh, wewe moja yule moja na kundi.
Na kundi moja.
Oh,
Ambao kwenye kundi tunahakikisha tunafanya na msanii kidogo ambaye anajulikana. Ndio maana project yetu ya mwisho tumefanya na Moni, lakini sasa hivi kuna project ambayo tuko na msanii mwingine mkubwa.
sasa hapo hapo kwenye Mon Centrozon, hivi ilikuwaje sasa mpaka mkakutana na Mon Centrozon na mkafanya naye kazi, na ngoma yenu inaitwaje yani wewe na Moni?
Ya ngoma yetu inaitwa Twende Wote, tulifanyia Trace pale chini ya producer anaitwa Dashi. Tulifanya kitambo kidogo wakati kipindi hicho Moni anakuja kushoot video ya Matango Poli Dodoma. Sisi tuliingia studio, mwanetu producer kaka gonga biti Na sisi tukawa tumepita mistari yetu ile. Lakini kwa sababu ule producer wetu ule waga sisi tukifanyaga tu project, kwa sababu kitambo kabla hata Moni kuna project nyingine kubwa ambayo tumefanya, japo sitaki kuizungumzia sana, lakini tukishafanyaga project sisi waga tunasikiliza pale mtu gani ambaye anayefaa. Alivyotusikia yule producer wetu tulivyokuwa tumepita kwenye ile track, akatushauri, akatuambia hapa hakika Moni hii ngoma itakuwa kubwa. Kwa hiyo ndio tukafanya utaratibu pale, tukatafuta namba za Moni.
Hapo hapo unajua Moni ni mstaa mkubwa sana kwa Tanzania, na mpaka wakati mpo studio sasa kale ka hofu la Moni bwana ni mtu star nini, afu amkupata wasiwasi wote kuimba naye, amkusumbuka?
Hatukusumbuka kwa sababu producer wetu pia ambaye kafanya hii project pia ni mshikaji wake sana na Moni, na kuna baadhi ya project nyingi ambazo kafanya pale ambazo mpaka sasa hivi bado hazijatoka. Kwa hiyo ni mshikaji wake sana. Kwa hiyo akatuambia yeye atamcheki, na kweli akampigia simu, kwa sababu wakati hata anashoot video ya Matango Hall walikuwa wote. Nakumbuka siku alivyotoka location ndo akaja studio, akaja akamaliza chorus.
Moni sasa hivi mpaka ufanya naye kazi it costs a lot of money. Nyie mlimlipa bei gani?
Simoni hatukumlipa.
Kiwana tu.
Kishikaji tu, kwa sababu yule producer ndo aliongea naye na
Shout out sana Moni Centrozone kwa kuinua vijana wadogo wadogo wa Dodoma. Tuendelee.
kwa sababu baada ya kusikiliza vitu ambavyo tulivyokuwa tumefanya akaona kweli hapa safi. Ndio maana kwa sababu Moni hawezi akafanya kitu ambacho mwenyewe anajua kitu sio kikali, kwa sababu unajua hata msanii mkubwa pia anaona nikifanya hichi kitu hichi afu mwisho wa siku ngoma sio kali wala cha nini, watu wataniona wa kawaida. Kwa hiyo alivyosikia mwenyewe pale tukaona aka feel some vibe nini, akatupa nini pale shout, akatuambia madogo mmetisha, hii bonge la project. Kwa hiyo ndio hivyo akamaliza chorus nini, akafanya mixing, tukaachia video, tukaachia audio.
Oh, na kwenye video yenu nafikiri Moni sikumuona pale wakati video mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini Moni hakuwepo kwenye video?
Ya wakati tunashoot sisi Moni alikuwa yuko da, alikuwa kasharudi mjini kati kule. Kwa hiyo tukamcheki, akatupa tu blessings zote zile. Oh, wadogo zangu malizeni hiyo chupa, lakini mimi kuna mambo ambayo amenibana, kwa hiyo sitoweza kutimba. Kwa hiyo sisi tukaingia zetu location, tukafanya kila kinachowezekana, tukamcheki bwana director, tukaachia chupa sasa hivi ambalo liko YouTube.
Na ugumu gani mlipitia mpaka mkasimamisha hilo chupa la Twende Wote?
Changamoto ni nyingi sana. Tumepitia changamoto nyingi sana. Kwa sababu tulishawahi kwenda location, alafu mwisho wa siku hatukushuti kama siku mbili hivi. Hapo tushafika location, ma video vixen tayari tushalipia ma makeup, tushalipia usafiri, lakini mwisho wa siku ile location ambayo tulikuwa tumeplan tuitumie, kuna mambo yakaja yakaingiliana, location tukafeli. Tukaja tukafanya siku yake nyingine tena. Kwa hiyo tuliingia gharama nyingi sana kwenye ile video nakumbuka.
Bana, bado tupo na Choro Geniuz, ni artist ambaye wanakuja kwa kasi na kundi lao, pia as a solo artist amefanya kazi nzuri sana. Mimi naitwa Temperature Tatino, bado tunaendelea na Choro Geniuz. Sasa Choro Geniuz, hiyo ulituambia na Moni ni project ya as a kundi. Sasa we as a solo artist una kazi ngapi ambazo umeshaziachia?
Mimi solo artist na kazi mbili. Na kazi tatu. Ya kwanza kabisa nilifanya na Brother Nurueli. Ya pili nikafanya na Big Boy Night. Alafu ya tatu hii nimefanya peke yangu, inaitwa Mama Sita.
Kwa nini sasa wewe una base sana kufanya collaboration kuliko kufanya wewe kama wewe?
Mimi collab zangu nafanya kutokana na ngoma kuwa inahitaji mtu wa namna gani. Kwa sababu mimi kipindi kile wakati nafanya na hapo nilikuwa najua kabisa labda kwenye swala la chorus nilikuwa bado sijawa sawa, na ndio maana wote ambao niliwashirikisha na wamepiga viitikio tu peke yake. Ndio maana nikawa nafanya nao kazi. Lakini sasa hivi mwenyewe najua kuwa nimekuiva sehemu fulani hivi, kwa movement naweza nikazisongesha mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi project zangu nimefanya hii ngoma yangu ya mwisho nimefanya mwenyewe kama mwenyewe, na kuna ngoma nyingine ambazo zinazokuja pia nimefanya mwenyewe.
Oh, sasa hapo hapo kwa Dodoma yetu hapa tuna Mon Centrozon ambaye mshafanya naye na kuna Moni anaitwa 16 anawakilisha vizuri sana Dodoma. Mna plan yoyote kufanya naye kazi as a single artist au as a kundi?
Ya 16 nilikuwa na plan za kufanya naye mimi kama mimi mwanzo kabisa, kabla hata yani ile collab ambayo alikuwa anatakiwa afanye Nurueli, alikuwa anatakiwa afanye 16.
Lakini kuna connection ambazo hazikukaa sawa, kwa hiyo lile jambo halikutimia, ndio maana akaja Nurueli. Lakini kwa sasa hivi plani za kufanya naye project bado hazijakaa sawa, lakini nategemea kwa sababu project zetu zote ambazo nimezifanya zote zimefiti yani. Nikija kufanya project nyingine ambayo nitaona 16 anahitaji kukaa, nitamcheki kwa sababu ni brother na anaheshimu pia ambavyo vitu ambavyo ninavyofanya.
Hapo umetuambia umefanya kazi nyingi nzuri. Sasa kwenye hizo ulizozifanya kuna kitu kinaitwa mafanikio. Mafanikio yapo katika vitu ambavyo unavifanya career yako ya muziki, I mean.
Ya mimi mafanikio nashukuru ambao nawapata bwana, sasa hivi mimi nina fan base, kwa sababu mtaji mkubwa wa msanii bwana ni watu. Kuna watu ambao bana, mimi nikipita sehemu hivi watu wana appreciate kitu ambacho ninachofanya. Unaweza mwenyewe ukajiona msanii mdogo, lakini kuna sehemu ukipita, wewe mwanetu Choro yule, kuna urahisi yani. Hata kama kuna sehemu washikaji wengine pale nikipita Sabasaba au nikipita sehemu fulani, unajua hata kama kuna kitu labda pale unaulizia vipi, au huyu mwanetu Choro bwana, mfanyie punguzo vile, si unajua zile. Kwa vitu kama vile pale pia. Na pia sasa hivi nimekuwa natambulika sana kwa sababu ngoma baada ya Moni nilipata simu kutoka sehemu mbalimbali. Kuna mwanetu alitupigia simu kutoka mjini Dar es Salaam, alafu na kucheki ngoma tukuipeleka kwenye media yoyote kubwa labda ya TV zaidi tu ya kuiweka YouTube. Lakini nikapigiwa simu, tukapewa bwana, oya bwana, kuna baa moja hivi nimeiona video yenu inapigwa nini fresh. Tukasema basi ni jambo jema, kwa sababu kama harakati zinasonga na watu wanaziona, kwetu sisi ni mafanikio pia. Nadhani ni hivyo bwana.
Na kwenye career ya muziki kuna show. Sasa mlivyofanya project na Maoni na project zenu nyingine, show ngapi mpaka sasa hivi mmeshapiga kwa kipindi hiki cha miaka 5 ambayo umeanzisha hizo harakati zako za music?
Show kwa hapa Dodoma hatujafanya show nyingi sana kwa sababu show wanashindwa kuendana na matako ambayo sisi ambao tunawataka, kwa sababu sisi hatuwezi tukaingia busu tukafanya audio tukaenda tukashoot video afu mwisho wa siku tukaja tukafanya show for free. Wewe ukicheki mwenyewe kwenye tasnia hapa Domtown mwenyewe nadhani kwenye harakati zako ambazo unazofanya watu wa Dodoma kwenye masuala ya ulipaji jinsi yalivyokuwa, kwa sababu watu wanachukulia na simple. Na sisi ndio maana kwa sababu tukizidi kufanya na sisi vitu kisimple simple hivyo, waya mwanetu akatuita tukaenda tukapiga show ya bure, watu wanatuzoea, mkitaka show ya bure, mkiwataka best rappers, wale mimi nawaweza, njoeni tu mimi, njoeni tu muongee tu na mimi tu, labda hivi mimi naongea nao wale washikaji zangu. Mwisho wa siku mambo ndo yanakuwa yanaenda. Kiukweli kwa hapa kwa Domtown show zimekuwa chache sana, na sisi ni watu ambao yani kwenye show waga hatuonekani, yani paka show tukionekana sisi basi lazima to make sure kuwa kuna kitu ambacho kinachopatikana.
Sasa apart from music unapiga mishe gani mzee?
Mimi niko street, afu sasa hivi ndo nipo kwenye mipango ya kufungua duka la viatu. Ndo nipo kwenye plans hizi hapo manike.
Kupitia career yako ya music unafungua duka la viatu.
Yes, yes manike.
Oh, sasa bado tupo na Choro Geniuz na Temperature Tatino hapa ndo nasongesha gurudumu hili mwanzo mwisho. Ungana nami, usibadilishe kwingine popote zaidi ya hapa hapa Mikono Salama Online TV. Na chokusi, endelea kusubscribe kwa wingi, kudondosha komenti yako kuhusiana na mchizi hapa Mnyamwezi Choro Geniuz. Naitwa Temperature Tatino.
Kipindi hewani ni YCA, your choice artist.
Yes, karibu tena katika segment yako pendwa ya Mbwelesho Time. Na leo nipo na Choro Geniuz. Leo nimemletea kitu hiki hapa hiki. Are you ready?
Yes, yes man.
Wewe si ulishawahi kwenda hospitali?
Ndio, ndio.
Sasa pale hospitali kuna chumba au kwenye chumba kinaandikwaga ICU herufi 3. Sasa kirefu cha ile neno ICU ni nini?
Nimembwela.
Bwana akamboela mchizi. Sasa kirefu cha ICU bwana inaitwa Intensive Care Unit. Now you know ICU kirefu chake.
Intensive Care Unit.
Yeah, mchizi ameshafahamu hapa kupitia Mikono Salama Online TV. Next time takuja na kitu fulani unique. Najua tunakutana navyo kwenye mazingira ya kawaida lakini hatuviwekei maanani. Naitwa Temperature Tatino. Mbwelesho time tunafunga kama hivyo. Tukutane next time kwenye mbwelesho mwingine. Hala baby. Yes, sasa kama ilivyo ada ya kipindi chako cha YCA, Mgeni lazima tuoneshe vitu fulani unique, manjonjo manjonjo nini, the way anavyoimba akiwa studio, lazima hapa tuoneshe. Huu ndo wakati wake. Naomba nimwachie mic, nisio mwongeaji sana, atafanya mambo yake, utamsikia. Naitwa Temperature Tatino, namwachia kipaza sauti Choro Geniuz.
Okay, yeah. It's your boy Choro Geniuz right here. Okay, yeah. Wanaulizana who is best rapper. Choro Geniuz mawizi sindo best chata. Gizani waka waka, bado na tapa tapa. Level ziko juu chini hawezi kamata. Magashinom since before. Na sex na beat ataki ni nyima show. Mama call me Nason, maniga call me Cholo. Niwe best rapper since today paka tomorrow. Thanks God kwa kunipa hii another chance. All eyes on me kama Tupac, ni imbe ni bane pua. Ah, wapi hii vesi haina ngoli kama calligraphy. Marapu wakiniona wanakula kona, mara mbili mara mes eti Maradona. I'm genius heavyweight MC, magai yuko nasty kumzidi Nasty C. Slay Queen ilete pose wala sio fee, ongeza mbwembwe uje pigwe picha na JC. Oh my God, oh mama, Bin Laden shoot Osama. Jambo moja usilolijua labda mademu wanaoringa wana sura za baba. I don't fear man, hakuna nachogopa. Mungu pekee ndo anajua wapi nilipotoka. Nishaandikia biki ila sikutoa hiti. Nishamaliza soli kipindi na Hustle Street.
Ebana, Chief Executive Officer mbele yako hapa Temperature Tatino CEO. Na bro, umetoka kumsikia hapa Choro Geniuz akiwa na flow mistari fulani hivi amazing, kwamba demo ukiwa unalinga ujue una sura ya baba. Hiyo ni kweli mzee?
Yes, man nigga.
Sasa katika tunaenda kufunga funga. Sasa watu wakitaka kukupata Instagram, Facebook, YouTube, ngoma yako wanaizipataje na vitu kama hivyo kwenye platform zako zote za social network?
Yeah, natumia Instagram na Facebook pia. Ukiandika Choro Geniuz, Choro Choro, alafu Genius ya Kiswahili Genuz. Yeah, na Instagram na YouTube pia natumia hilo hilo jina. Ukisearch pale nini project zangu zote zinakuja. Since mama hii ya mwisho ndio inaitwa Mama Sita, hii ambayo nimeachia video juzi kati hapo, kashuti mwanangu Uraka. Shout out sana Maji. Nakubali sana harakati, naona viewers wanazidi kuongezeka YouTube.
Sasa una kitu gani cha kuambia fan base wako wanaokutazama kwa wakati huu?
Ya, kwa sababu hii ni interview yangu ya kwanza 2020, alafu na mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo kuna project nyingi ambazo zinakuja, kwa hiyo watu wakae tu attention, kwa sababu baada ya hapa ni mawe baada ya mawe.
Yeah, huyo ni Choro Geniuz akiwa ametoka kukutaarifu kwamba Instagram, Facebook na vitu kama hivyo majina yake. Na mimi naitwa Temperature Tatino. Instagram kwa wajanja kule unaandika Tatino afu kidash, yani underscore CEO herufi tatu CEO. Alafu kwenye Facebook unaingia unaandika Temperature Tatino, Temperature Mikono Salama. YouTube unaandika Mikono Salama Online TV, unapata vipindi vyako pendwa, kipindi chako cha YCA na vipindi vingine kama Mchakato Kitaani na vipindi vingi sana utavikuta kule YouTube. Nisiongee maneno mengi, ni kushukuru sana. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV. Naitwa Temperature Tatino, one and the baddest president of Handsome Boys. Shout out sana kwako ambaye unaendelea kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Behind the scene yupo Eric Jonas Mkude, ni director ambaye anafanya vizuri sana kwa jiji lote la Dodoma. Hakuna kama yeye. You know my man, hivyo.